Kwa majina naitwa Mwalimu Simon Joseph Shija, ni mwalimu wa michezo lakini pia ni mdau mkubwa wa michezo katika mkoa wetu wa Geita. Lakini pia nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita. Katika mkoa wetu wa Geita tumeweza kufanya mambo mengi sana ya kimpira, hasa kwenye maendeleo ya soka la vijana. Ukiangalia uhusiano wa vijana katika vijana wa mtaani wa shuleni, sisi kama Geita tumekuwa mabingwa wa UMITASHUMTA zaidi ya mara mbili, lakini UMISETA 2024 na 23 tumekuwa mabingwa wa mpira wa miguu mara mbili mfululizo katika mashindano ya UMISETA yaliyofanyika Tabora mwaka jana, mwaka huu. Hayo ni maendeleo makubwa ya mchezo ambayo ndani ya miaka 4 tuliweza kuyafanya. Lakini pia kuna timu yetu ya wanawake katika maendeleo ya soka la vijana na wanawake pia ni ambayo tumeyashughulikia ndani ya mkoa wetu wa Geita. Hii ni juhudi kubwa ambayo Mheshimiwa Kurungi ambaye ni mwenyekiti wa Gerefa alitupa jukumu la kuweza kusimamia hilo. Tuliweza kupata wadhamini tukacheza ligi ya wanawake na kuweza kufanikisha kupata ligi kuu ya wanawake Geita Queens. Hayo ni mambo ambayo tumeyafanya ndani ya miaka 4. Lakini haya yote hayafanyiki hivi hivi, yanafanyika kuwasilisha na wadau mbalimbali ndani na nje ya mkoa wetu wa Geita. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia, tunavyoona anathamini sana michezo. Kwa hiyo sisi kama mkoa tumechukulia kwa uzito mkubwa hadi tukaanzisha na soka la wanawake pia katika mkoa wetu. Lakini sambamba na hilo, shukrani pia kubwa ziende kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mbogwe, Mheshimiwa Maganga. Amefanya mambo mengi sana katika kuhusianisha udau huo, maana yake ameanzisha Maganga Cup akishirikiana na chama cha mpira ya wilaya ya Mbogwe ambayo ni Mbodifa. Haya ni maendeleo makubwa sana. Mheshimiwa mbunge anafanya kazi kubwa ya kuwaleta vijana katika ajira. Ajira gani? Ajira ya mpira wa miguu. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ni majimbo mengi ambayo hayafanyiki haya, lakini sisi ndani ya mkoa wetu wa Geita tunajivunia mbunge wetu Maganga kwa kushirikiana chama cha mpira mkoa Gerefa, lakini na Mbodifa wameendesha mashindano haya takriban kila mwaka na yanatoa vijana. Tuna vijana saizi wanacheza mpaka timu za vijana za taifa. Ni matunda ambayo tumehusianisha mpira pamoja na wadau mbalimbali akiwemo na mheshimiwa mbunge. Naam. Kwa hayo machache mimi nafikiri sisi kama wadau lakini na wananchi wa Mbogwe tunalo jukumu kubwa sana la kumsapoti Mheshimiwa Maganga ili kuweza kuendeleza, kwa sababu yeye hapati faida yoyote. Faida kubwa anayoipata yeye ni kuwaleta vijana katika ajira ya mpira wa miguu. Tunafahamu mpira wa miguu unalipa wachezaji milioni ya fedha. Kwa hiyo vijana wa Mbogwe lakini na wananchi kwa ujumla tumsapoti, asiishie mashindano ya Maganga Cup, lakini aje na mwingine na mwingine zaidi. Yaani Mbogwe ikue kama tunavyoona Mbogwe miaka 4 iliyopita haikuwa hivi, lakini sasa hivi tunaona maendeleo makubwa yamefanywa na mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tuendelee kumsapoti Mheshimiwa Maganga ili maendeleo yaweze kuongezeka. Lakini tunamwomba Mheshimiwa Maganga, alitutengenezea uwanja wa mpira, lakini sasa hizi unatumika kwa matumizi mengine. Tunaomba sasa hizi kuna chama cha mpira Mbodifa kimepata uongozi mpya, una vision kubwa, wamezindua ofisi yao hapa Mbogwe, ofisi ya chama cha mpira. Sasa wanahitaji kubwa la kuwa na eneo lao la kiwanja. Naamini mheshimiwa mbunge ni msikivu na sababu ni mdau mkubwa wa michezo katika wilaya yetu ya Mbogwe. Naamini hili la kutusaidia kupata kiwanja ambacho kitasaidia sasa chama cha mpira wilaya ya Mbogwe kuwa na kiwanja chake na ofisi nzuri ndani ya eneo lile.